Kwa leo tumekutanika hapa kwenye banda letu la TIA na tuna vitu vingi ambavyo tunataka kuonyesha, lakini nianze kwa vichache. Mojawapo ni kuwajulisha wananchi wote wa Tanzania kwamba tunazo kozi mpya ambazo tumeanza kuzitoa kwa level mbalimbali, kuanzia shahada ya kwanza na shahada ya pili. Kipekee ni wajulishe kwamba taasisi yetu imeanza tayari kutoa shahada mpya ya mambo ya biashara, lakini pia tuna shahada ya uchumi na fedha, na karibuni pia tutaanza kutoa shahada ya uzamili kwenye maeneo ya monitoring and evaluation. Na hii ni shahada mpya ambayo watu wengi watahitaji kuiona. Lakini tunapenda pia kuwajulisha wananchi na watu wote watakaofika kwenye banda letu kwamba tunazidi kusogea sasa karibu na wananchi zaidi. Tulikuwa na kampasi 7, sasa hivi tuna kampasi ya 8 ambayo ni kampasi ya Tanga, na hii imesogea zaidi kwa wale watu walioko kaskazini, lakini pia kwa wale ambao wangeweza au wangependa kusoma kwenye taasisi yetu iliyopo Tanga. Ukiacha hilo pia ni wajulishe wananchi na watakaotembelea banda letu kwamba tunayo taasisi yetu inayosimamia masuala ya ushauri wa kitaalamu, tunaita Tanzania Institute of Accountants Consultants Bureau. Hawa ni kampuni ambayo inakusaidia kama una changamoto zozote za biashara, lakini pia na maeneo ambayo tumebobea, mfano uhasibu, lakini pia na masuala ya procurement. Kama kuna lolote ambalo unahitaji kusaidiwa, tuko tayari. Na hili linaambatana pia na kauli mbiu ya Sabasaba sasa hivi kwamba Sabasaba hii ni fahari ya Tanzania. Hii inatupa fursa kwa watu mbalimbali. Kuna wale pia ambao ni exhibitors waliotoka nje ya Tanzania, watapata nafasi ya kuunganika na local consultants, kwa maana ya wataalamu wetu walioko hapa Tanzania, na wengi wakiwa wanapatikana pia kwenye taasisi yetu ya uhasibu Tanzania. Kipekee pia ni wajulishe watu watakaopita kwenye banda letu kwamba mwaka huu tunayo conference ambayo huwa tunaifanya kila mwaka. Mwaka huu tutakuwa Mwanza mwezi Novemba, na lengo letu kubwa la hizi conference ni kuichukua taaluma ambayo tunaifanya kwenye vyuo vyetu tuisogeze zaidi sasa ifike kwa wananchi, kwa maana ya kudisseminate vile vitu vyote ambavyo tunafanya, utafiti mbalimbali na matokeo mbalimbali ya kitaaluma tunayaleta kwa wananchi sasa, ili waweze kujifunza mambo ambayo yatawasaidia kwenye maeneo haya ya uhasibu, procurement, lakini pia na masuala mengine ya kiutawala na uongozi. Niwajulishe pia kwamba taasisi yetu inaendelea kukua. Sasa hivi ni taasisi ambayo ni kubwa, inachukua wanafunzi zaidi ya 30,000, na kijumla kwa miaka hii miwili tunaendesha miradi ya ujenzi inayokaribia bilioni 59.2 kwenye maeneo yetu mbalimbali ya taasisi yetu, kuhakikisha kwamba wanaojiunga na sisi wanapata madarasa ya kutosha, lakini pia wanapata computer rooms na sehemu mbalimbali za kujifunzia.